Njoo nje, taifa la Mwenyezi Mungu, pamoja na familia ya mzee wetu Elijah Koranga tuliyempenda sana katika jeshi letu. Tunaalikwa leo na Mungu mwenyewe, hasa Kristu katika Injili, sisi tuanze kuwa na imani kwamba maisha ya waumini hayawezi kukamilika hapa, hayaishii kaburini. Katika Injili tunasikia kwa yakini kwamba Maria anamwambia Yesu, tazama, akilia kwamba leo ni siku ya nne, kwamba uhakika wa kifo uliweza kuambatana na matendo ya maajabu ya kufufua Lazaro, kwamba siku nne ili Yesu alitaka kuwa na uhakika kwamba yeye ameshakwisha kufa, ameaga dunia. Hivyo basi Yesu anapofika katika familia hii ya Maria, Martha na Lazaro, anachukua nafasi hiyo kuweza kuwapa watu mafundisho mapya kwamba kupitia nguvu ambazo Mungu amemjalia yeye Kristo, watu sasa wako na maisha hata baada ya maisha haya ya kiwiliwili. Na ndio mafumbo matakatifu ambayo tunatangaza ndani ya misa kila daima, kwamba kuna kufa lakini kuna ufufuko. Kuna maisha haya ambayo tunashiriki ya dunia na pia ya kikazi, kama vile tutasikia ushuhuda wa maisha ya ndugu yetu ambayo ni maarufu sana. Ni maisha ya kupendeza, kwamba tunaishi maisha haya kikamilifu, alafu Mungu atatujalia maisha makamilifu mengine kuweza kuishi na yeye mbinguni. Yesu aliona uchungu tena moyoni mwake. Sisi ambao ni watu wa karibu sana na baba wetu huyu na ndugu yetu huyu na shujaa wetu huyu, tunaona uchungu sana. Uchungu ni kwa sababu hatutaishi na yeye hapa duniani. Pili, uchungu ambao tunashiriki, ndugu zangu, ni kwa sababu ya mafumbo ya kifo, kwamba yeye jinsi ambavyo amefikiwa pengine kwa ghafla. Huwa tunasema mara nyingi sana, mtu akiwa admitted hospitali, alafu tuishi naye hospitali akiwa mgonjwa, na hata mwishowe aweze kusemekana ameaga dunia, watu hawaoni sana uchungu mkubwa na wanakubali, si kwa muda mrefu. Lakini kifo cha ghafla kama ya ndugu yetu inaleta uchungu sana.
Lakini neno la Mungu linatufundisha. Ayubu anasema laiti maneno yangu yangeandikwa. Na anasema ninajua kwamba nitamuona Mungu. Wakati ambapo anapitia taabu na mahangaiko ya ulimwengu huu, hajakata tamaa. Hajakata tamaa. Na ndio jambo ambalo tunataka kuwafariji familia kwamba yameandikwa hapa. Yeye sasa baba wenu, mume wako mama, imeandikwa. Sasa yeye is a hero, kama vile hawa watoto wameandika, is a hero to remember. Yeye sasa ni marehemu, imeandikwa. Lakini kama vile somo la kwanza inavyotuambia, nina hakika kwamba nitamuona Mungu. Ubatizo ambao tunashiriki, neno la Mungu ambao tumefundishwa tangu tulipomjua Mungu, ibada ya misa ambao tunashiriki tunapokuwa kiwiliwili katika mwili huu, unalisha roho zetu na kututayarisha kwa safari hii ambayo ndugu yetu yeye mwishowe ameweza kuingia. Wakati ambapo mtu anabatizwa, tunashirikishwa kifo cha Kristo, na hivyo basi tunashiriki pia katika maisha ambayo sasa yameisha ya duniani, tunashirikishwa ufufuko wake. Tumaini letu ni kwa sababu Kristo mwenyewe alifufuka, na yeye pia alimkiri Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Tumetangamana naye hapa, amekuwa mwalimu wetu shujaa, na amekuwa pia kiongozi katika jeshi letu. Na jambo ambalo nimempenda sana, hakuna parade yake ambaye ataruhusu hata ya morning run bila kusema Father, step forward kwa sala. Step forward, always step forward kwa sala. Na ni ishara ya imani, ni ushujaa wa Ukristo, ni kumpenda Mungu, na anafanya yote bila kuona ugumu. Anafanya ya Mungu, anafanya pia ya umma, kwa kumpa Mungu haki yake na pia kupa umma haki yake. Kwamba uchungu tunaokuwa nayo ni kwa sababu ya ughafla. Lakini tungependa kutoa mfano tu. Mimi nilipokuwa na tafakari kuhusu jinsi ambavyo yeye ameaga, nilifikiria jinsi ambavyo mama huwa ni mjamzito. Mama akiwa mjamzito huwa anajua kwamba siku moja huyu mtoto ambaye ninayembeba tumboni nitaweza kumruhusu aweze kuingia duniani. Na kwa uhakika anajua one day I will give birth. Na pia wako na uhakika kwamba kule kwenda kumpata mtoto kuna uchungu. Lakini wako tayari kwa hiyo uchungu. Saa zingine wanaona ni kama itakuwa rahisi. Wakati mwingine mtu anajipa moyo, lakini anajua kwamba hii mimba niliyo naye, huyu mtoto niliye naye, nikatakapomzaa kutakuwa na uchungu. Pia sisi wote tuko na mimba ya kifo.